Sasa na wenyeji wake Zanzibar, akiwa ameshafika katika visiwa vya Zanzibar tayari kuungana na wana wa Zanzibar kushiriki pamoja katika shughuli hii muhimu ya leo ya Machi 23, ratiba ikisema Zanzibar inakwenda kumuaga jemedali wa Afrika, chuma kweli kweli, jembe lao, kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho za kusema buriani, bye bye, Dr. John Pombe Magufuli. Amefanya ziara kadhaa Rais Magufuli kule Zanzibar, na ni dhahiri tutakuja kuyazungumza baadaye ya ziara zake alizofanya na yale yaliyotokana na ziara hizo. Utakumbuka wakati wa kampeni alifika kule, lakini pia alifanya ziara ya siku 5 mwezi Januari mwaka jana, ikiwemo kuhudhuria zile sherehe za miaka 56 ya mapinduzi Zanzibar, na salimiana na wenyeji wake ambao wamefika kushiriki pamoja katika shughuli hii ya leo. Na umma unavyoonekana uliojihudhurisha sehemu hii ni inaonekana ni wakati wa majonzi, zile nguo nyeusi zinavyoonekana. Na makamu wa pili wa rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Ahmed Suleiman Abdullah yuko hapo akiongozana na viongozi mbalimbali waliokuja kumpokea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiambatana na mkewe Mama Mary Majaliwa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama akitoa heshima zao kwa mgeni huyu ambaye anafika leo. Ni wakati wa huzuni, wa Tanzania wanashikamana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki tunaendelea kufarijiana ili tupeane moyo kwa wakati mgumu ambao kamwe hatukutaraji. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwa kipindi hiki kifupi, na Watanzania mshikamano ndio ambao utatuvusha katika haya yote. Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wetu wa TBC Taifa, na tuendelee kuyasema haya. Tulikuwa Zanzibar na hapo tumekuwa Zanzibar tena, tuyazungumze, tuendelee kuyazungumza Zanzibar. Mwili wa Dr. Magufuli ukifika, kitarajiwa kufika leo Zanzibar, wana Zanzibar mwageriza. Kuna kitu ulikuwa unakitazama muda fulani alipotembelea Rais Magufuli akafika pale hospitali ya Mnazi Mmoja. Walimpokea pale akina mama wengi sana, akasema baba lao, baba lao.
Baba lao, baba lao.
Walikuwa wanashangilia baba lao amefika pale, akasalimiana, ile kujichanganya changanya nao akawasalimia pale. Kwa hiyo leo ni haki wana wa Zanzibar pia wapate wasaa wa kusema kwa heri.
Ni kweli kabisa. Na hata alipo baada ya kuchaguliwa ile awamu ya kwanza alienda Zanzibar ile mwaka 2016, akazungumza na Wazanzibari pale, na kikubwa ambacho alisisitiza ilikuwa ni mshikamano na kudumisha muungano. Alisisitiza sana swala la mshikamano na akasema bila umoja na mshikamano Wazanzibari hawawezi kusonga mbele, lakini pia taifa haliwezi kusonga mbele. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana alisisitiza, na akawaonya pia watu ambao walikuwa wanaonekana kama wanataka kuleta maneno maneno kuhusiana na masuala ya muungano, na akasisitiza kinachowafanya Wazanzibari wawe Wazanzibari ni muungano, na yeye akasema kwa sababu wamemchagua basi atahakikisha umoja na mshikamano wa Wazanzibari unaendelea kukua. Hebu